Macho.
Let's close our eyes.
Siwe humu kwa hasara, ndugu yangu, dada yangu, uliye hapa, uliye nje, kwa tunakusikiliza.
Don't be here in vain. Who is here and wherever you are listening from.
Naweza kuwa ndugu uliona miujiza mingi, lakini leo umemwacha Yesu mbali, uko mbali mabayani, katika chuki, katika uongo.
You're a brother who saw so many miracles, but today you've left Jesus. You are so far from him in hatred and murmuring,
Maana ulifika mahali ukasema nilidhani, nilidhani, maana uliamini mamoja.
because it got to a time and you said you thought, because you believed in one thing, you thought it's good all the way.
Ukiokoka ni mema tu. Tuko vitani na mwovu shetani, lakini ili umshinde ujaliwe silaha kukumbuka la Mungu.
We are fighting with the devil, but for you to overcome, be enabled to remember the word of God.
Sasa la Mungu lasemaje?
What does the word of God say?
Hata unaomba la Mungu lasemaje?
You are praying, what does the word say?
Ili Mungu akuone unamwamini, unamuomba huku unarifaa neno lake.
For God to see you are believing in him. You are praying while referring to the word.
Wewe Mungu ulisema, Yesu hukuja kuokoa wenye haki.
You, God said, you didn't come to save the righteous one.
Ndio najua mimi ni mwenye dhambi, maradhi haya ni haki niwe nayo kwa uovu wangu, lakini wewe ulisema Bwana si mwingi wa hasira, ulisamehe wana wa Israeli hata ijapokuwa waliasi.
I am a sinner. All this sickness, it's right for me to have because of my evil. But you said, you are not fast to anger. Forgive me, you. When they had done so many, you said you are not quick to anger.
Ulisema wewe si mwingi wa hasira, unasamehe uovu wa mwanadamu.
You forgive the evil ones, and you'll see God will see you, will see you believing in him.
Utaona Mungu anakuona, unamthamini, unamwamini, una hakika naye, maana unaamini neno lake.
You are believing in his word.
Utaona anakuinua, maana unakumbuka neno lake.
You'll see him lifting you because you remember his word.
Bwana Yesu akamshinda shetani.
Jesus overcome the devil.
Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa.
It is written, it is written.
Je, wewe na mimi leo utamshindaje shetani ikiwa moyoni mwako huna neno la Mungu, huna ukumbukalo uliloonywa kwalo?
How do you overcome the devil? If in your heart you don't have the word of God, you don't remember what you're warned,
Ulionywaje hata ukafikia bema?
how you are warned until you go to the good.
Ulitendaje hata ukafikia baraka?
What did you do to get to blessings?
Ujue hata ujapojaa baraka na uzima, iko siku utaumwa.
Remember, once you have blessings in life, there is one day you'll be sick.
Una lipi la Mungu la kusimama nalo?
What do you have to stand by in the word of God?
Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, tunakuomba asubuhi ya leo. Umeona ndugu zangu hawa walio hapa, walio makanisani kote na duniani kote, Bwana. Umeona kweli ulidhihirika kwa wengi, kwa nguvu nyingi, kwa maombi ya watu wako Bwana. Wainjilisti wengi wanaomba, miujiza inafanyika kwa wengi, lakini wanakosa silaha, wanabaki na ile miujiza, hawana la Mungu wanalikumbuka moyoni mwao. Shida ikija wanangoja tena, yuko wapi muombaji? Hawana hakika na wanaoyaomba, maana hawana la Mungu moyoni, hawana wakumbukalo la moyoni. Mjalie kila mmoja Bwana kuwa yule akumbukaye moyo wake uweke neno lako Bwana, kama Daudi mtumishi wako Bwana alivyoweka neno lako moyoni. Ayasikiayo ni mengi ndugu yule, ayasikiayo ni mengi, lakini moyo wake hauweki. Shetani amefanya moyo wake hamukai la Mungu. Mjalie kila mmoja aliye hapa, aliye nje, moyoni mwake ajaliwe, mjalie kukumbuka neno lako, moyo uwekao neno lako, ukumbukao neno lako katika maombi yake, katika kutenda kwake kazi yako Bwana. Asiwe yule aaminie mamoja. Kupungukiwa kuko, kujaa kuko, uzima uko, kupona kuko, na kuumwa kuko. Kuumwa kujapo, shetani anapoleta mashawishi yake, awe na neno lako Bwana. Ulipigwa wewe, kwa kupigwa kwako tupone. Hilo liwe ndani mwake Bwana. Ajapotukanwa na kufedheheshwa na wanyumbani mwake na majirani, lako linasema Bwana, wewe ulitukanwa, hukuregesha matukano, ulimkabidhi yeye ahukumie kwa haki. Umjalie kila mmoja Bwana moyoni mwake awe yule awekaye neno lako Bwana, akumbukaye neno lako Bwana, ili asikutende dhambi wakati wa dhiki. Maana dhiki iko, kuteseka kuko, lakini kuteseka kwa mwongofu aaminiye Mungu si kama kwa mataifa. Utamuinua baada ya siku chache, ikiwa ana uthabiti moyoni mwake katika maombi yake. Sante Bwana kutenda kumuombea aliye hapa, aliye nje, moyo wake uwe ule uwekao neno lako, ukumbukao neno lako. Sante kutimiza. Hebu ndugu mpendwa,
My dear brother,
Yesu anasema ukifahamu kweli utawekwa huru.
Jesus says, once you know the truth, it will set you free.
Kijana, mzee, ndugu, mama, mwambie Bwana, nimejua leo sina silaha ya kuniimarisha katika imani.
My brother, gentleman, tell God, I have known today, I don't have a shield to make me firm in faith.
Niumbie moyo uwekao neno lako.
Being able to have the faith, to have the heart, to remember your word.
Nijalie yule ule na moyo ukumbukao neno lako uliloniahidia wewe Baba.
Whatever you promised me, in my prayer, in my doing of righteousness, to do according to your will, even though tribulations come, for you to save me, enable me to put your word, to do your word.
katika maombi yangu, katika kutenda kwangu haki, nitende sawa sawa na neno lako, hata nijapofikia kwa dhiki, ili uniokoe, nijalie moyo uwekao neno lako Bwana, ukumbukao neno lako Bwana. Maana wewe Yesu mwenyewe ulimshinda shetani kwa kukumbuka neno la Mungu linavyosema.
Because you, Jesus, you overcome the devil by remembering the word of God.
Mimi ni nani nimshinde shetani kwa akili zangu, kwa elimu yangu, kwa nguvu zangu, bila neno lako Bwana?
Who am I to overcome the devil? By my own understanding, by my own strength, without your word.
Moyo wangu uweke neno lako, nikumbuke neno lako, maana hilo ndio usalama wangu.
Let my heart put your word, to remember your word, because that's my security.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Kwa ajili ya neema yako Bwana katika maisha yangu.
Asante Baba, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi.
Baba, umekuwa mwema na mwaminifu, umetuwezesha Bwana tukapate kuona neno hili. Mungu wa mwanzilishi Bwana, kwa kweli umeniita Bwana ili nikapate kuona Bwana yale ambayo Bwana yananifanya nisikumbuke ufalme wako, na ni kwa sababu Mungu wa mwanzilishi mimi nimekuwa mwana Bwana ninayekosa kukumbuka yale ulionitendea, yale makuu na mema Bwana ulionitendea.
Hukuita ndugu hao wapotee Bwana, uliwaita uwaokoe, lakini angalia wameishi bila silaha Bwana. Shetani anapowajia wana makufuru mengi, wananena makufuru mengi yasiyo na maana. Wamekutenda dhambi kwa kunena mengi makufuru, maana wamekosa silaha Bwana.
Mungu wa mwanzilishi, ninaomba Bwana ukaweze kunisamehe. Baba uniokoe. Mungu wa mwanzilishi Bwana, kanirehemu Mungu wa milele.
Wameishi watu wa kuamini mamoja, mema tu, wasijue dhiki iko, dhiki iko, lakini dhiki ipatayo mongofu si kama ya mtaifa asiyeamini.
Mungu wa mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Baba, wewe umeona jinsi ninavyoishi katika maisha yangu. Nimekuwa mwana Bwana nikosaye kukumbuka yale mengi mema ulionitendea.
Asante Bwana Yesu, tunakushukuru kwa silaha hiyo. Asante Baba, tunakushukuru kwa silaha hiyo.
Mungu wa mwanzilishi, nisamehe Bwana na ukanipe ile roho ya kukumbuka Bwana, roho ya kukumbuka Bwana, kaniajalie Bwana kukumbuka, kukumbuka Mungu wa mwanzilishi, kukumbuka mfalme wa amani pale uliponitoa Bwana, kwa ule uimbaji Bwana umenifikisha, kwa ule uzima Bwana, kaniajalie Mungu wa mwanzilishi.
Asante Baba, tunakushukuru kwa silaha hiyo. Umjalie kila mmoja Bwana kuwa yule akumbukaye Bwana, kuwa yule akumbukaye Bwana Yesu, kama wewe ulivyokumbuka neno la Mungu. Kuwa yule akumbukaye Bwana kila mmoja. Umjalie Bwana kuwa yule akumbukaye neno lako.
Asante Mungu wa milele, asante Mungu wa mwanzilishi, asante mfalme wa mbinguni.
Asante Bwana, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi.
Ninaamini Bwana Yesu unaenda Bwana kutenda, unaenda Bwana kuniwezesha kukumbuka Bwana, kuacha kuamini mamoja tu Bwana, bali kukumbuka Bwana, ili Bwana kushinda shetani kukumbuka neno lako Bwana.
Asante Baba, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, kuwa yule akumbukaye Bwana. Umjalie kila mmoja moyo uwekao neno lako. Neno lako ndiyo silaha Bwana. Neno lako Baba ndiyo silaha.
Nipe uwezo Mungu wa mwanzilishi, uwezo utokako kwako Bwana Mungu wa mwanzilishi.
Walikumbuke hilo Baba siku ya dhiki. Ibilisi ajapo wawe na maarifa, wampinge sawa sawa na neno lako Baba.
Bila wewe Bwana niwezeshe Mungu wa mwanzilishi uliye ndani ya mwanzilishi.
Ni asante Bwana Yesu, tunakushukuru.
Asante mfalme wa amani, asante Mungu wa mwanzilishi, maana ninaamini Bwana unaniwezesha.
Ni asante Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Asante Bwana kuponya watu wako, kuwajalia mioyo iwekayo neno lako Bwana, kuwajalia mioyo iwekayo neno lako Baba.
Asante Baba Bwana,
Wawe wale wakumbukao maneno yako uliyowaahidia, wawe wale wajuao haki zao katika neno lako Bwana,
Mungu wa mwanzilishi, asante kwa kunipa uwezo kwa neno lako Bwana nipate kukushinda Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi, asante Bwana, niwezeshe Bwana kukumbuka neno lako Mwokozi Yesu.
wawe wale wajuao wakumbukao haki zao katika neno lako Bwana. Ni asante Bwana Yesu, tunakushukuru.
Asante Mungu wa mwanzilishi,
Ninakushukuru Baba, Mfalme wa mbingu na nchi.
asante mfalme wa amani, asante
Naamini unaimarisha mioyo ya watu wako Bwana, na mbali kule walikokuacha unawaregesha Sayuni, unawaregesha Bwana Sayuni kwenye furaha ya milele.
asante mfalme wa amani, maana ninaamini Bwana unaenda kunipa uwezo, uwezo Bwana kuweza kukumbuka.
Maana wakumbukao wana furaha ya milele, wakumbukao wana furaha ya milele Bwana, wakumbukao wana furaha ya milele Bwana.
Asante Mungu wa mwanzilishi, asante mfalme wa amani, asante Mungu wa mwanzilishi kwa uwezo huo Bwana, kwa neema hiyo Bwana.
Yafanana kila kitu kimejaa, maana wanakumbuka Bwana, wana furaha ya milele. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru.
Asante Mungu wa mwanzilishi,
Ninakutukuza Baba wa mbinguni, ni asante.
asante mfalme,
Wakumbukao wana furaha ya milele.
asante.
Ukawaponye Bwana watu wako na kuwatimizia haja za mioyo yao, walio hapa, walio nje, kila haja ya moyo Bwana watimizie, maana wamepata silaha ya kumpingia shetani. Asante Bwana kutenda kutimiza. Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.